Ni rasmi sasa mataifa ya Niger, Mali pamoja na Burkina Faso wameiaga rasmi ile ECOWAS, ambapo nchi hizi tatu ambazo zinatawaliwa kijeshi za Niger, Mali pamoja na Burkina Faso zimejiondoa katika jumuiya ya kiuchumi na kisiasa ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS baada ya kuwa mwanachama kwa miongo mitano mtawalia. Na kuondoka kwa mataifa hayo matatu katika jumuiya hiyo ya ECOWAS kuliko tangazwa kwa mara ya kwanza mwaka mmoja uliopita kumetekelezwa rasmi tarehe 29 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, na hii ikiwa ni kulingana na taarifa ambazo zilitolewa katika jumuiya hiyo, lakini inawaacha milango wazi huku ikitoa wito kwa nchi wanachama kuendelea kutoa huduma za kiwanachama kwa mataifa hayo matatu, ikiwemo uhuru wa kusafiri ndani ya kanda hiyo kwa kutumia passport ya ECOWAS, kufanya biashara na kuendelea na ushirikiano wa kidiplomasia na mataifa mengine. Niger, Mali na Burkina Faso zimeondoka katika jumuiya hiyo licha ya juhudi kadhaa za kutaka mataifa hayo kuendelea kuwa mwanachama. Hii inamaanisha takriban watu milioni kama 73 hivi wanaondoka katika moja ya jumuiya kubwa barani Afrika ambayo ilikuwa na wanachama 15 na iliyokuwa na nia kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi kati ya mataifa wanachama wa ECOWAS ili kuimarisha hali ya maisha katika mataifa hayo yaliyopo katika huo ukanda wa ECOWAS. Na mataifa hayo matatu sasa yameunda muungano wao wa ulinzi wa mataifa ya Sahel na wameanzisha inaitwa AES na wameanzisha pia pasipoti zao za pamoja. Na eneo la Sahel limekuwa likikabiliwa na mashambulizi ya wapiganaji walio na itikadi kali kwa miaka kadhaa. Sasa mataifa hayo matatu yamekuwa hasa yakiituhumu Ufaransa kushindwa kudhibiti hali hiyo katika maeneo hayo. Mahusiano kati ya mataifa hayo matatu kwa maana na jumuiya hiyo yaliingia katika dosari tangu yalipotokea mapinduzi ya kijeshi nchini Mali mwaka 2021, yakatokea mapinduzi nchini Burkina Faso mwaka 2022, yakatokea mapinduzi nchini Niger mwaka 2023. Bamako, Ouagadougou pamoja na Niamey zinaishutumu ECOWAS ambayo imekuwa ikikosoa vibaya mno mapinduzi hayo na kutangaza vikwazo dhidi ya mataifa hayo kwa kushawishiwa na Ufaransa, koloni lao la zamani. Na kwa sasa mataifa hayo matatu yanataka kujiunga moja kwa moja na taifa la Urusi, kwa maana ya wanatoka katika kuwa mshirika wa karibu na Ufaransa na sasa wanaenda kujiambatanisha na Urusi. Mataifa haya yanawakilisha ile asilimia 17 ya idadi ya jumla ya watu milioni 440 katika ukanda huo na inachangia pia asilimia 8 ya pato la pamoja la uchumi. Mali na Niger pamoja na Burkina Faso ni miongoni mwa mataifa 10 ambayo yana maendeleo sio makubwa sana, ni maendeleo madogo duniani licha ya rasilimali kubwa walizonazo kama dhahabu, uranium ambazo mara kadhaa zimekuwa zikichimbwa na makampuni ya Ulaya, lakini pia Amerika ya Kaskazini pamoja na nchi za Ulaya ya Magharibi. Sasa barabara pia ambazo zinapita katika nchi hizo tatu zimekuwa zikitumiwa pia katika masuala mazima ya ulanguzi wa madawa pamoja na biashara haramu ya kusafirisha binadamu kuelekea Ulaya. Na mataifa hayo pia kwa sasa yamekuwa yakipambana kwa kiasi kikubwa sana na mashirika ya kigaidi ambayo yanajaribu kutengeneza hali ya kutokuwa na amani katika maeneo hayo. Sasa hii ilikuwa ni moja kati ya hatua ambayo tunahitaji ni kama hatua pigo sana kwa zile nchi wanachama wa ECOWAS, ambapo hatua hii ya kuiondoa katika jumuiya ya kiuchumi ya hizi nchi za Afrika Magharibi imeibua maoni mbalimbali kutoka katika mataifa na mashirika tofauti, kwa sababu ECOWAS ambayo ni jumuiya ambayo yenyewe kwanza inaanza kuelezea wasiwasi wake juu ya uamuzi wa nchi hizo tatu kujiondoa, wakisema kwamba hatua hiyo inaweza kuwa na athari kubwa za kiuchumi, kijamii pamoja na kisiasa, hasa siasa za ukanda huo wa Afrika ya Magharibi. Na mkuu wa tume ya ECOWAS anayefahamika kama Ouma Aliye Toura, yeye alisisitiza kujiondoa huko kunaweza kuathiri miradi ya maendeleo yenye thamani ya takriban dola milioni 500 ambayo ilipangwa kutekelezwa katika mataifa hayo. Yeye alitazama katika eneo hilo akasema kitendo cha kujiondoa kunaweza kukasababisha changamoto nyingine kubwa sana hasa kwenye hiyo sekta. Na nchi za Mali pamoja na Burkina Faso katika jumuiya hiyo ambayo inatajwa kwamba kuondoka kwa hizi nchi za Burkina Faso ni kwamba jumuiya inaweza ikayumba kiuchumi, kwa sababu nchi hizi tatu pia zenyewe sasa hazitoweza kulipa ada ya kila mwaka na kusababisha bajeti katika hizo nchi wanachama wa ECOWAS kushuka.
Soko la pamoja lenye watu zaidi ya milioni 400, maelewano ya watu kufanya biashara, kutembeleana, kutembea nchi moja kwenda nchi nyingine bila vikwazo pia inaweza ikaathirika kwa kiwango kikubwa sana. Wakuu wa kijeshi katika mataifa hayo matatu tunafahamu walikutana jijini Niamey na huko walisisitiza kwamba hawana mpango hata kidogo wa kurejea kwenye jumuiya ya ECOWAS, na muungano wao unalenga kutatua changamoto za kiusalama pamoja na kiuchumi na kijamii ambazo zinakumba mataifa hayo. Wakuu wa jumuiya hiyo walimteua rais wa Senegal Bassirou Diomaye Faye kusaidia kuwa mpatanishi kati ya nchi hizo tatu ili kuzirejesha kwenye jumuiya ya ECOWAS, lakini jambo ambalo pia lilishindikana kwa sababu moja kati ya watu ambao walionekana kuleta chokochoko sana alikuwa ni mwenyekiti wa ECOWAS ambaye pia ni rais wa pale Niger, Bola Tinubu, ambaye ndiye aliyeanzisha hizi chokochoko za kutaka kuiwekea vikwazo, kuzitaka kuziwekea vikwazo nchi za Mali, Niger pamoja na Burkina Faso. Na sababu ni nini? Ni kwa sababu hao watu wa Nigeria walikuwa wapo katika shinikizo na nchi za kimagharibi, na hapa tunataja mataifa kama Marekani, mataifa kama ya Ufaransa pamoja na washirika wengine wa mataifa hayo ya upande wa ECOWAS. Nigeria yenyewe ilisema kwamba viongozi wa kijeshi ambao wasiochaguliwa na raia wa Niger, Mali na Burkina Faso wamewasaliti watu wao kufuatia uamuzi wa pamoja wa kujiondoa kwenye shirika la kiuchumi la mataifa ya Afrika Magharibi kwa maana ya hiyo ECOWAS. Na Nigeria ambayo kwa sasa ndiye mwenyekiti wa ECOWAS imekuwa ikizungumza na ilizungumza mara kwa mara baada ya mataifa hayo kutangaza kwamba wamejiondoa rasmi katika shirika hilo ambalo limekuwepo kwa karibu miaka 50 ambayo imepita. Na Wizara ya Mambo ya Nje ya Kigeni pale Nigeria kupitia taarifa ambayo waliitoa walisema wale ambao wanakusudia kujiondoa kwenye ECOWAS hawafanyi hivyo kwa nia njema, badala yake viongozi ambao hawajachaguliwa wameamua kuhujumu haki za wananchi ya kupata uhuru wa kutembea, kufanya biashara pamoja na uhuru wa kuchagua viongozi ambao wapo katika nafasi hizo. Kufikia sasa ECOWAS haijatoa taarifa yote kufuatia tangazo hili, na baada ya wao kuwa sasa wamejiondoa rasmi hiyo tarehe 29, kwa maana ya jana tarehe 29 ni rasmi sasa. Mataifa haya yanaanza kufanya jitihada zao yenyewe ya kuhakikisha namna gani ambavyo wanaweza wakaishi katika hali ya usalama, wanaweza wakaishi katika hali ya upendo, lakini wakatengeneza. Tayari tumeona wamezindua ile passport yao ambayo wanasema sasa hiyo ndio itakayokuwa inatumika kwenye hizo nchi ambazo ni wanachama wa hiyo AES. Na kujiondoa katika jumuiya ya kiuchumi ya mataifa ya magharibi, mataifa haya yanaweza kusababisha hatari pia kwenye masuala ya haki za binadamu katika maeneo hayo, kulingana na moja kati ya taasisi ya Human Rights Watch ambao wao wanaeleza kwamba kitendo cha kuziondoa nchi hizi kunapunguza ufikiaji wa raia hasa kwenye ile mahakama ya haki ya ECOWAS, taasisi ambayo ina uwezo wa kushughulikia kesi ambazo zinahusiana na haki za binadamu katika ukanda huo. Na katika makala ambayo walielezea, walizungumza wakasema kwamba kunaweza kukadhoofisha hizo haki za binadamu kwa sababu mahakama hiyo ambayo ni mahakama ya haki ya ECOWAS ilikuwa na mamlaka ya kushughulikia kesi za ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu katika nchi ambapo kutokujali ni jambo la kawaida. Yani unasi kama mnaelewa, yani hizi nchi za ukanda wa ECOWAS badala ya kusema wakae wazungumze waone namna gani ambavyo wanaweza kumalizana na hizo changamoto ambazo wanakutana nazo, wao wamefikia hatua wanawekeana vikwazo wao wenyewe kwa wenyewe. Interest ni za nani? Kwa sababu ya interest za hao watu wa kimagharibi. Sasa jambo hili, hizi nchi ambazo zimejiondoa zilisema zenyewe kwamba sisi hatutajali ni kwa namna gani ambavyo tutakuwa ni wachache, lakini tunawakaribisha mataifa mengine ambayo yanatamani kuwa uhuru kujiondoa katika minyororo ya Wafaransa. Na mnakumbuka rais wa Burkina Faso Bwana Ibrahim Traore, pamoja na mambo mengine alizungumza akasema pia wanahitaji kupiga marufuku kabisa hata lugha ya Kifaransa katika taifa hilo la Burkina Faso, ili waanze kukuza lugha zao wao wenyewe ambazo zitawasaidia kwenye kufanya identification ya raia wenyewe pale Burkina Faso, lakini pia kuendeleza zile tamaduni ambazo zimepotea kule Burkina Faso, na tamaduni hizi zimepotea kwa sababu ya ujio wa tamaduni nyingine za kigeni. Kwa hiyo sisi tunawaombea sana hawa jamaa na tunaamini kwamba matarajio ya raia waliokuwa wengi wanaweza wakaona mfano, cause pamoja na mambo mengine tumeona watu wamekuwa wakizungumza kwamba okay fine, tunataka tuone hao jamaa wanaweza wakatoboa au hawatatoboa, lakini all in all ni unajua ni watu ambao wamejizatiti, wamejipanga, wameamua kufanya jambo kama hilo. To myself naamini wanaweza kufanya jambo moja kubwa ambalo linaweza likawa lina mustakabali mkubwa kwa mataifa hayo yaliyopo katika ukanda wa ECOWAS.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.